Haya, asanteni sana. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, macho ya mtukufu Gavana Simba Arati. Langu mimi nataka kusema hivi, ningependa kuwarahai, yani kuwaomba jamii ya Central Kenya, ninawarai ya kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, Mheshimiwa Muthoni Wamuchomba, Mheshimiwa William Kabogo, Mheshimiwa Peter Munya, Mheshimiwa Peter Kenneth, hao ni viongozi wa sita kutoka Mlima Kenya.
Moses Kuria.
Mtafute babangu Uhuru Kenyatta Muigai awawekelee nyinyi mkono, ya kwamba imefika wakati turudishe uongozi wa taifa letu ya Kenya katika kwenye njia mwafaka, njia ambayo inastahili sisi wote tulifuate kama jamii na kama taifa, na tulete kitu ambayo inajulikana Ukenya, si mambo ya mirengo ya ukabila. Kabila hii ambayo tunapigania sisi kama wakabila, mnaona mtukufu Rais Mheshimiwa William Ruto ako na majukumu kubwa na ako na kazi kubwa kucontrol jamaa yake kutoka Rift Valley, kwa sababu alitumia njia mkato kutudanganya na kutuambia kwamba atatenda na hajatenda. Ukiangalia yale mkutano ya rais, kwa kweli imedhihirika ya kwamba kuna malumbano kati ya rais na mawaziri na wale viongozi wa UDA, kwa sababu hakuna utendaji kazi ndani ya taifa letu ya Kenya. Jambo la pili, nimeona leo Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, akiwa jijini Homa Bay, Tom Mboya University, akitaja ya kwamba Thomas Sankara aliyekuwa rais wa Burkina Faso alikuwa rais kama ako na miaka 27. Akataja pia Mheshimiwa the late Tom Mboya ya kwamba alianza kufanya kazi kama kuna miaka 22 na amekuwa minister kwa miaka 30. Na kwa bahati mbaya Tom Mboya alikufa kama kuna miaka 38.
Hey, mayo aginego.
Uchungu. Imefika wakati nasi pia tunamkumbusha Mheshimiwa Ndindi Nyoro ya kwamba wewe pia ni kijana.
Kucheno nego.
Wewe pia ni kijana, nasi pia tuko vijana wengi hapa Kenya. Na umesema ya kwamba tunakumbuka yale Tom Mboya alifanya, akina Thomas Sankara alifanya Burkina Faso. Nasi sasa hivi tunakuuliza Mheshimiwa Ndindi Nyoro, imewadia wakati nawe pia ama katika kwenye chama cha Udako kuja katika kwenye chama cha wananchi, ya kwamba tukuchague ukuje nyinyi kama viongozi wa sita kutoka Milima Kenya. Nasi tumejipanga vilivyo kutoka Western Kenya, pwani la nchi na Nyanza mzima na Kenya kijumla, ya kwamba tumefika wakati nasi kama vijana tuchukue nafasi yetu, jinsi akina Tom Mboya alichukua nafasi zao, jinsi akina Thomas Sankara alichukua nafasi zao, ili nasi pia tukue katika kwenye meza ya kugawana keki. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais ambaye ni kiongozi wako ya chama haina faida kwa vijana, ya kwamba wewe kama unachapa kazi kule maeneo ya constituency yako inaifaa ya kwamba ama katika kwenye chama cha UDA. Nasi kama vijana tunakupenda, tunakuenzi kama kijana mwenzetu, lakini hama katika kwenye uongozi wa UDA haina faida. Hiyo gari ni gari ambayo imebeba chuki, imebeba uongo, imebeba kutenga, lakini kila sekta watu wanaumia. Enda kwa polisi, mandugu zetu wanalia. Enda kwa elimu, kila mtu analia. Saa hii madaktari wamegoma kwa sababu gani? Ukosefu ya madili, uongo mingi.
Wakulima hawana fertilizer.
Jambo langu ambayo nataka kumalizia ya kwamba Mheshimiwa Simba Arati, Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, Mheshimiwa Lekina, muanze kujipanga. Mheshimiwa Caleb Amisi, Mheshimiwa Edwin Sifuna, muketi chini mujipange. Na Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia, Mheshimiwa George Natembeya, tukae chini kama jamii ya Nyanza Western, tutafute kiti moja kubwa ili tuanze kung'ang'ania nafasi zetu kama jamii, ili wale jamii ndogo ndogo pia tulete kwenye meza Ili tukuwe na mazungumzo kama jamii na kama vijana, ili tujue ya kwamba ifikao wakati wa uchaguzi sisi kama wengine tutachukua nini katika kwenye hiyo uchaguzi, kwa sababu ninaamini Simba Arati kama ni matendo ako nayo, kama ni unataka ngumi ako nayo, kama unataka influence ako nayo. Ninaamini James Opiyo Wandayi ya kwamba ukimuona ile intellectual si mtu atakuweka na story. Kama ni kitu ambacho ataweza atakwambia mheshimiwa, hiyo naweza kukufanyia kijana mwenzangu. So lazima tutafute wale viongozi wanaweza kubadilisha maisha ya vijana, sio wanasiasa. Tofautisha vitu mbili, ni kuna wanasiasa ya kupanga na kuahidi na kuna wale viongozi ya matendo. So Simba Arati ni ya matendo, James Opiyo Wandayi ni wa matendo, Ledama ni wa matendo, Caleb Amisi ni wa matendo, Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia Bwana Natembeya ni wa matendo. Tukaa na viongozi wa matendo tukombee ili tuchukue nafasi yetu. Kama Central wanachukua rais, nasi tunachukua deputy president mwaka 2027, na hiyo ndio tunasimamia. Lazima tukue ndani ya serikali 2027 sisi na jamii ya Central. Central la rais, Nyanza na Western deputy president. Mambo ya mkuu dakika moja. Mheshimiwa Zamzam, Mheshimiwa gavana mtarajiwa, mama mchapakazi, mama mtendakazi, ya kwamba Mheshimiwa Gavana Abdul Nasir, hakuna faida tunaona katika kwenye ndani ya Mombasani.
Ndio hiyo kabisa, songa huko. Ndio hiyo, mwambie afanyi kazi. Ndio hiyo,
Tumezoea Mheshimiwa Ali Hassan Joho na matendo yake.
leo hii
Joho alipokuwa gavana, nasi tulikuwa tunalipwa. Joho alipokuwa gavana, tulikuwa na kandarasi kama vijana. Joho alipokuwa gavana, tulikuwa na yale mambo mengi ambayo vijana walikuwa wanapata. Leo hii sisi kama vijana wa pwani, mandugu zetu, madada zetu hawana ajira.
tunaumia,
Kwa sababu gani? Mheshimiwa gavana wa Mombasa sasa hivi amechukua kazi, amepea jamaa yake, lakini vijana hawana ajira.
amelalia pesa,
Imebaki ya kwamba women rep Mheshimiwa Zamzam ndiye anang'ang'ana na vijana na wamama.
ndiye anafanya kazi
Tunauliza kazi ya pesa ya vijana ya gavana Mheshimiwa Abdul Nasir anapeleka wapi?
wapi?
Tunakwambia Mheshimiwa Zamzam, shikilia hapo, vijana wako nyuma yako, ya kwamba kama sio wewe Mombasani hayuko sasa hivi, kwa sababu Joho ni kiongozi wa juu.
Kama bakteria
Sasa ng'ang'ana na watu wa Mombasa. Tunataka kiongozi yenye hana ukabila kule mpwani, ya kwamba wale wa bara wote wapewe nafasi yao, wale wa coast wapate haki yao, si mtu ambaye anaona kwamba wao wametoka bara.
kama wewe, wale wakosi wapewe kazi.
Bara na saa ya kura haina ubara.
Ni ukweli.
Tunatambua uwepo ya mama Zamzam kwa sababu hana ubaguzi ya mambo ya bara na mambo ya watu wa pwani. So Mheshimiwa Women Rep Zamzam, zidi kuchukua watoto, tafutia kazi jinsi uko na bidii ya kutafutia watoto wetu kazi. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, na ninaomba ya kwamba kwa wale marafiki zangu, nambari yangu ni hivi: 078004 24 927.
2027 ndio hiyo Zamzam 2027. Upende wamama kuliko wababa. Wamama, wababa ni corrupt, wanakula pesa.